Kwa majina wasionijua, wanaonitazama hapa ndani na hata huko nje, naitwa Mwalimu Mramba Joseph na niko hapa Bombolulu. Basi ni kesha ambayo imeandaliwa na Yesu ametupa kibali, ni kwa ajili ya huduma yake. Bwana Yesu asifiwe. Nami sina story mobu isipokuwa ni kulisikia tu neno kwa kifupi, maana neno ndio mwongozo wa mteule. Amina. Nami naongea kuhusu mtendakazi anayekubaliwa na Mungu, ama mtendakazi ambaye amekubalika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kubalika na Mungu ukiwa mtumishi mpaka kitu kimoja ukiweke ndani yako, huwa umejitolea kwa ajili ya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Na kujitolea kwa ajili ya kazi ya Mungu inahitaji gharama. Bwana Yesu asifiwe. Maana itafikia mahali unaacha shughuli zako, utafikia mahali unaona ni kama unaenda hasara, lakini kwa sababu ya Yesu kunayo thawabu kubwa ambayo unaenda kupata. Mtendakazi ambaye amekubalika na Mungu ni kwa ajili ya kujitolea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine akishaona kwamba ametumika sana katika nyumba ya Mungu huwa na maswali, je, nitapata nini? Sasa anataka kulipwa, maana anasema mambo yangu yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli kama binadamu hufikia mahali unaona kwamba umefinyika. Hata wanafunzi wakawa na maswali, wanamuuliza Yesu, tunakufuata wewe kila siku, tutapata nini? Maana mambo yao ilikuwa inaharibika. Hawa majamaa walikuwa ni wanaume wazee, wameoa, lakini sasa wake zao wanawatoroka kwa sababu hawapati kile wanataka. Wakitaka pesa labda pengine hao wazee hawana, kwa sababu kila siku wako na Yesu. Wakitaka kwenda trip hawapelekwi hao wake, kwa sababu hawa wazee wameshikamana na Yesu. Sasa wakiwa na Yesu mambo yako sawa, lakini sasa wakirudi kule manyumbani mambo sivyo. Unaona sasa wanasomewa na wake zao. Unaona mabibi wanakuwa wakali kwamba sasa wewe unashikana na Yesu kila siku, watoto hawana nguo, chakula ni shida, mimi mwenyewe nifanyie hivi na hivi, ufanyie 1 2 3, unashikana na Yesu. Sasa ikafikia wakati sasa Petro akasema kwamba huyo Yesu sasa atatutambua, maana haya mambo ambayo tunapita nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na huenda wakawa wale watu walikuwa wamejadiliana, wanasema huyu Yesu, kwa nini sisi mambo yetu kule nyumbani inaharibika? Watoto wetu hata wanatudharau, wanasema baba gani huyu, kila siku haonekani. Hata Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule mama amewazoesha wale watoto kwamba mzee atakapoingia pale wanasema na anko, mpaka wamesahau mpaka baba zao. Wakifika sasa kama wamepata livu kidogo ya kwenda nyumbani, watoto wanauliza, huyu ni anko amekuja, kumbe ni baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Petro akasema hapana, mimi ndimi nitasimama na Yesu atanitambua leo. Sasa katika harakati ile Petro akasema, Yesu, tunakufuata kila siku, tutapata nini? Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu akajibu. Ukisoma Mathayo pale 19:29, maeneo hayo utapata hayo maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Nawe unajua malipo ambayo Yesu Kristo aliahidi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi basi katika darasa la leo, je, mtendakazi ambaye amekubaliwa na Mungu ni yupi? Soma Petro wa pili 2:15 kama sijakosea. Tunayo mwenye Bible ama nisome yangu ya dijitali?
Yes.
Asoma basi.
Tasoma Petro wa pili mlango wa pili kuanzia mstari wa 15.
Amina.
Wakiacha njia iliyonyoka wakapotea wakiifuata njia ya Balaamu mwana wa Beori Aliyependa ujira wa udhalimu. Lakini alipokarifiwa kwa uhalifu wake mwenyewe, punda asiyeweza kusema, akinena kwa sauti ya kibinadamu, aliuzuia wazimu wa nabii yule.
Amina, amina. Hebu ongezea na hii Timotheo wa pili 2:15. Yote ni maandiko ambayo kwa haraka haraka basi, wajua uwepo na katika sahihi. Haraka haraka msomaji bwana.
Timotheo wa pili
Cheleleshi ibada wewe.
2:15. Timotheo wa pili.
2:15. Najua napochelewa uwepo unatoweka.
Timotheo wa pili 2:15.
Amina.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Amina, amina. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe. Hilo andiko la kwanza ni watu ambao hawajajielewa yule wanayemtumainia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio manunguniko na mambo hayo yote. Paulo hapa anaongezea katika Timotheo, jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Mtendakazi asiyekuwa na sababu ya kutahayari. Kutahayari ni kama kuchoka, kutahayari ni kama kukinai. Kama vile unaweza kuwa hauna appetite, umeletewa chakula lakini sasa unaona hakitembei. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya Yesu inatakikana uwe una hiyo appetite. Wewe mwenyewe unapenda kuifanya pasipo kuchoka, pasipo kutahayari. Ujitolee kwa hali na mali, ujitolee kwa nguvu zako, na pia ujitolee kwa akili zako timamu, tayari kumtumikia Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa nini nasema kwa akili timamu? Hii kazi si mchezo, na yule ambaye tunamtumikia si rais wa Kenya ama rais awaye yote ambaye siku moja anaweza akashikwa na ugonjwa na akafa ama akalazwa. Lakini ushawaisikia Yesu amelazwa? Hata alipokuwa hapa duniani ashawailazwa. Watu walimfanyia dhihaka tu wakamfanya yale ambayo alifanya, lakini ilikuwa ni maandiko yatimie. Sasa ni Mungu ambaye ana heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio maana huwa nikisimama saa nyingine katika hili darasa huwa nasema hali ya kuwa tunafanya huduma kiholela, tunaimba kiholela, inatakikana itutoke. Tufanye kazi kwa ufundi, maana Mungu wetu ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile ulienda college kujifundisha kile kibarua unachokifanya, kama labda pengine wewe ni mtu wa wiring, una ufundi hapo. Kama labda pengine wewe ni mtu wa carpenter ama mechanic, na zile zote ambazo unazijua, kuna ufundi uliingizwa kwa akili yako ili ufanye hiyo kazi kwa ustadi. Je, katika kumtumikia Yesu kuna huo ufundi wa kumwimbia Yesu? Roho Mtakatifu ndiye anatakana auingize ndani yako, na huwezi ingia mpaka uwe na akili timamu na uwe umejikubali na umejitolea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema hivyo kwa sababu wenda wazimu wako wengi, lakini wewe umeokolewa, anakuona kwamba wewe uko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi nawahimiza kwamba mmeacha vitanda vyenu, mmeacha mambo yenu, mmefika hapa, wacha tukafanye kazi ya Yesu pasipo kuchoka. Neno la mwisho ambalo analisema katika mstari huu, ukitumia kwa halali neno la kweli. Ukitumia kwa halali neno la kweli. Amina. Neno la kweli ni lipi? Yesu Kristo ndiye kweli. Unaposema kwamba unamtumikia Yesu, uwe umemaanisha. Hapo ndo kutumia kwa halali neno la kweli. Si kwamba unamtumikia Yesu lakini kiholela. Sasa hiyo sasa unaharibu hilo neno.
Hiyo kweli unaiharibu. Na maandiko yanasemaje? Ole wake aifanyaye kazi ya Yesu kwa ulegevu, achunge sana isije laana ikafanya nini? Ikampata. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jambo la mwisho ni kwamba igeni mfano wa watu wanaocheza vyombo, wale ambao ni mastadi. Anapiga gitaa ni stadi, anapiga keyboard ni stadi, anapiga drums ni stadi. Kama mnataka kuwa watumishi wazuri, watumishi ambao wamejitolea, igeni wale watu. Ushamwona mwanamuziki anamaliza wiki bila kufanya zoezi? Umemwona wapi? Hasa wapiga vyombo. Hii ni kazi ambayo ni daily basis. Mwanzo sisi wa Kenya ama Afrika tunafanya mchezo. Wakongo wenyewe wale ambao tunasema ni ma-expert, wanafikiria wanalala tu waende kwa stage wakapige muziki ama wakapige band, hizo bendi zao. Wale wanafanya nini? Practice kila siku. Wewe umejua jua kidogo kupiga keyboard, kupiga worship, unasema umekuwa sawa, hufanye zoezi mwezi mzima. Alafu ukifika pale kwa chombo umefunga macho hivyo, hutaki kujua unaenda off chord nini, unasema umekuwa expert. Hatutumii kwa halali neno la kweli. Kutumia halali neno la kweli ni uwe unamaanisha kile ambacho umeamua kujitolea. Saa ingine huwa ninakuja hapa katikati ya wiki, Job nafikiri anajua. Mchungaji amekaa pale, jari wako hapa. Nikishasalimiana nao hata sitaki story, naingia pale ndani ninajifungia. Ninachukua 1 hour. Nikitoka sitaki story kwa sababu naona hiyo ambayo imeingia kwa akili itatolewa na hizo story. Naaga utumishi nileta zangu. Mpaka wananiuliza, mbona huyu amekasirika siku hizi? Hapana, sikukasirika. Kuna kitu ambacho nahitaji nijue zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kama pengine sijafikia pale mahali ambapo ninataka nifikie, sasa uona saa nyingine huwa unaona labda pengine ni mkali, sitaki story. Kwa sababu kwa nini nilikuwa nataka kufanya kitu fulani lakini mbona sijapata upendo? Sasa waimbaji natakana muwe hivyo. Usitegemee zoezi la hapa nusu saa, ukienda nyumbani umeenda kabisa. Ukija hapa ni hayo marondo ama off beat. Off beat. Ukienda nyumbani umeenda kabisa, havitakusaidia. Tumia halali neno la kweli. Amina. Simbarikiwe jamani.